Kitengo cha ukaguzi tumeibua hoja, huna risiti, huna orodha ya walipwaji, tuletee, lakini umepiga bla tu alafu kaondoka, njoo ututhibitishie, hawajarudi. Pamoja na kuandika majibu ambayo sisi kama wakaguzi hatukuridhika. Unajua ukitoa hoja mtu anakuletea nyaraka, yaani ukiangalia unajua kabisa kwamba hapa mimi sijaridhika, njoo, hawakurudi. Kamati za maji za vijiji vya Mtanana A na Ndalibo zilete mustakabali ya kamati ya maji iliyoidhinisha matumizi ya fedha mbichi na nyaraka za uthibitisho wa matumizi kama vile risiti za manunuzi, orodha ya walipaji zenye jumla ya shilingi 13,834,335 kwa ajili ya uhakiki kwa mchanganuo ufuatayo: Ndalibo 2,803,550, Mtanana A 11,030,735. Jumla yetu tunapata 13,835,034,335. Kamati za maji ziache matumizi ya fedha kabla ya kupeleka benki, kwani kinyume cha sheria ya fedha za serikali za mitaa ya mwaka 2009 kipengele cha 37(3). Vielezo vinavyothibitisha matumizi kutokea benki vyenye jumla ya shilingi thamani ya shilingi 7,752,000 viwasilishwe ofisi ya ukaguzi kwa ajili ya uhakiki. Sheria ya maji na usafi wa mazingira namba 5 ya mwaka 2019 zinaeleza fedha za miradi ya maji zitumike kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya maji na si vinginevyo. Tunashauri kamati za maji ziache kutumia fedha za miradi kwa shughuli zisizohusiana na uboreshaji wa miundombinu ya miradi ya maji. Tunashauri kamati ya maji au vyombo vya utumia maji vinavyohudumu katika vijiji vilivyo katika kata ya Mtanana zivunjwe, kwani zimeshindwa kufuata taratibu za ukusanyaji wa mapato na matumizi ya fedha za miradi ya maji kuliko kupelekea kuzorotesha uendeshaji wa miradi ya maji katika kata ya Mtanana.
Sasa uchunguzi umeonyesha kuna milioni 11 zilikuwa haziendi benki.
Kulikuwa zinapokusanywa zinatumika.
Mwenyekiti, zikusanywa hela zilikuwa zinakaa kwa nani?
Kama huna hivyo vitu vya kuwa justify, wazungu wanasema kuthibitisha matumizi ya fedha ambayo unasema umeitumia, that means kwamba ile hela bado unayo wewe. Na ndio maana mkuu anasema itafika stage kama hamna maelezo ya kutosha, hiyo hela mtailipa.
Wenyewe nataka niseme kwamba uholela leo wanatengeneza hichi, fedha ilikuwa ikitoka ikipasuka leo kopini, wanaenda hela hiyo hiyo wanapokusanya wanaenda kutumia, ambacho ninachokijua hicho.
Sasa Mheshimiwa Diwani, sikiliza. Matumizi ya hela yoyote lazima yawe na viambata vya matumizi. Pamoja na hayo, kutoa hela mbichi ukaitumia ni kinyume na utaratibu. Milioni 11 imepotelea hapo. Tena mtana na yeye hapo tunapofanyia kazi. Hapa. Mnatumia hela za wananchi. Milioni 11 mmezikusanya, mnagawa fedha kama njugu za mawe. Haiwezekani kitu kama hicho. Sikubali katika wilaya ya Kongwa. Mtakuwa mfano kwa wengine. Kwa hiyo maelekezo yangu, mkaguzi wa ndani na kupongeza, umefanya kazi yako. Mpigieni makofi. Amefanya kazi yake, ameleta taarifa. Mkishindwa kudhibitisha uhalisia wa hizo fedha mtazitapika wenyewe na sheria itachukua mkondo wake. Lazima nieleze ukweli. Mnachukua fedha za wananchi zinakaa, mnatumia tu, mnagawana. Unaanza kusema fulani tulisaidia hivi. Hapana utaratibu huu. Sasa ninawaelekeza, tafuteni nyaraka za matumizi hayo. Kwa nahitaji maelezo ya kina kwenye hili, msilichezee. Tafuteni viambata vya kutosha. Mmefanya matumizi kutoka benki milioni 1,100,000, lakini mmefanya matumizi ya fedha mbichi milioni 11. Mnawafanya wananchi waichukie serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Sitakuwa tayari kwenye hili. Na sitakuwa tayari Mtanana muwe sehemu ya kutia doa wilaya ya Kongwa. Nililetwa Kongwa kwa ajili ya kufanya kazi. Nilileta Kongwa kwa ajili ya kuwajibika. Niliapa kutenda haki bila kumwonea mtu yeyote. Ubadhirifu wote umefanyika, viongozi wapo. Viongozi wapo. Hata RUWASA wana mapungufu makubwa. Mwaka mzima mita za maji hazifanyi kazi. Mtendaji wa kijiji yupo, mtendaji wa kata yupo, afisa tarafa yupo.
Wataalamu hapa mnaangalia hela zinapigwa. Tutajuaje kwamba kwa mwezi mmoja kiwango cha maji kilichotumika ni sawa na thamani hii, alafu tulinganishe na fedha iliyokusanywa, tuangalie kuna upigaji wa kiasi fulani. Nasikia mheshimiwa diwani umeunda kamati nyingine huko. Umeunda kwa utaratibu gani?
Hawa wananchi sio mimi.
No, utaratibu umekiukwa na wewe umeshiriki. Nakuonya. Acha kuingilia hivyo vitu. Fuata sheria kama diwani. Wenye viti wa vijiji, fuateni sheria. Sheria ni msumeno. Kwa hiyo mheshimiwa diwani, na wewe ni tatizo kwenye haya mambo. Ninafahamu mkiwa wilaya nikizungumza sio tu Remigius Emmanuel, nina taarifa zote. Hacha. Simamia taratibu. Wenye viti wa vijiji, simamieni taratibu. Kuna kitu kinaitwa kujificha kwenye kichaka cha wananchi. Mnazunguka kwa wananchi watano wanne wanaojua kuongea, mnawapampu vitu ambavyo ni kinyume na sheria. Wakifika kwenye mkutano mkaandika, alafu mnasema kwamba wananchi wamesema. Hatuwezi kuruhusu mambo ya namna hiyo. Kwa hiyo UWASA una madudu yako, una upungufu wako mkubwa, na nyinyi mtawajibika kwa nafasi yenu. Hii kazi ni ya mkuu wa wilaya kuja kuzungumza hapa. Mlikuwa wapi muda wote? Ubadhirifu unafanyika huko. Na nyinyi mna matatizo yenu hayo. Kila mmoja awajibike kwa nafasi yake. Nikichukua matatizo yote haya yaliyoandikwa humu ndani, anayewajibika kwa sura ya wilaya ni nani? Mkuu wa wilaya. Kwa hiyo angekuja mheshimiwa rais atanisema mimi, hata msema mtu yeyote kati yenu, kwa sababu nitakuwa nimeshindwa kutimiza wajibu wangu. Sasa mkishindwa kutimiza wajibu wenu, na mimi nicheke, nifurahi. Aha, huyo ni fulani, asemwi. Hakuna kitu kama hicho. Sikuja Kongwa kufurahisha watu. Nimekuja Kongwa kuwatumikieni wananchi wa Kongwa kwa kutenda haki bila kumwonea mtu, kusimamia sheria na misingi yote. Nimeeleweka ndugu zangu? Nyinyi ni viongozi. Ningetegemea diwani ukisimama na wewe sehemu ya kukemea hili. Huwezi kusema mkuu wa wilaya, unajua mabomba yalikuwa na katika katika, maana yake unabariki matumizi ya fedha mbichi. Unataka kunieleza hilo mheshimiwa diwani? Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayaelekezi hayo. Unaona ni rais ambaye ana jitihada ya kutafuta uwezekano wa kuinua vitega uchumi tulivyonavyo, rasilimali za nchi hii, kuwanufaisha Watanzania, kuleta huduma za maji kwenye kata yako. Tumepokea fedha nyingi, tumejenga madarasa kama haya. Zawadi ya kumpa mheshimiwa rais mbadhirifu, mimi nasema la hasha, kwenye wilaya ya Kongwa haitawezekana. Yaani nawapa siku mbili, kesho na kesho kutwa, nyaraka zifike kwa mkaguzi wa ndani zote hizo. Lazima nilinde nafasi yangu hii kwa kufanya kazi, na ndio kitu cha msingi hicho.